Mambo vipi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana nikufahamishe juu ya taarifa kubwa miongoni mwa taarifa ambazo zinazungumzwa zaidi hapa nchini Tanzania. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kale za ndani na nje ya Bongo, naitwa D Mike. La nikufahamishe kwamba tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2023, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali hapa nchini. Na miongoni mwa walioteuliwa ni pamoja na Mwana FA. Hapa namzungumzia msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye pia ni mbunge wa Muheza Tanga. Na huyu sasa hivi anazidi kupanda nafasi kila kunapokucha. Lakini nafasi hii amepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuwa amepewa dhamana na wananchi wa Muheza Tanga kuwa mbunge wa jimbo hilo. Sasa leo tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2023, Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA ameteuliwa kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Katika wizara hiyo amechukua nafasi ya Pauline Gekul ambaye amehamishiwa katika wizara ya Katiba na Sheria. Sasa hivi Mwana FA baada ya kuwa ameteuliwa, yamezungumzwa mengi, pongezi mbalimbali na jumbe tofauti tofauti kutoka wadau pamoja na wasanii wa muziki wa kizazi kipya wamezungumza. Miongoni mwa jumbe ambazo tunaamini jumbe huu umewakilisha jumbe za watu wengi ni ujumbe kutoka kwa msanii wa muziki wa kizazi kipya. Hapa namzungumzia star wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz amesema kwamba miongoni mwa karata turufu ambazo amezicheza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, ni kumteua Mwana FA katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kama naibu waziri. Sasa huu ujumbe umetoka kwa star wa Bongo Flava na imeonekana wazi pia amekoshwa na uteuzi huu. Hii ni pongezi kwenda kwa Mwana FA, lakini tunaamini wale wote ambao wamepongeza jumbe zao tumepata nafasi ya kuziona, na wale ambao hatujaziona basi tutapata nafasi ya kuzipitia pia. Lakini tumpongeze Mwana FA kwa nafasi hii, kwa kuwa inawezekana sanaa inazidi kupata thamani kwa hiki ambacho amekifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumteua kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa kupitwa na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike.